Makame Mbarawa, akiwepo pia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni. Lakini vile vile yupo naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Stephen Byabato ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini. Vile vile wapo baadhi ya viongozi wengine akiwepo pia mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkoa jirani huu, Adam Malima, akiambatana pia na viongozi mbalimbali wa kidini akiwepo Shehe wa mkoa wa Kagera Haruna Kichwabuta, lakini vile vile na akiwepo kiongozi wa kanisa Katoliki hapa Bukoba Askofu Methodius Kilaini. Sasa ni zamu ya kuwapa pole baadhi ya wafiwa ambao kama unavyoona wamejipanga tayari kabisa kwa ajili ya angalau kumsalimia Mheshimiwa Waziri Mkuu, naye akitoa pole kutokana na janga ambalo limetokea hapo jana. Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu anaendelea kuwapa pole baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wa wafiwa wa msiba huu mkubwa kabisa ambao umelikumba taifa, kuondokewa na watu 19. Kwa kweli ni huzuni na ni janga kubwa kabisa kitaifa. Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha maliza zoezi hilo la kuwasalimia ama kutoa pole zao kwa ndugu jamaa ambao wamehudhuria hapa katika uwanja huu wa Kaitaba, na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu anakwenda katika upande huu mwingine. Naam, anapanda gari lake Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka katika uwanja huu wa Kaitaba hapa mjini Bukoba. Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa anajiandaa kuondoka na msafara wake ule, na hivyo basi kuhitimisha shughuli nzima ambayo imechukua takriban asubuhi. Tumeona kwamba kuna kambi pale ya wavuvi ambao wao wako pale masaa 24 wakifanya zile kazi zao za uvuvi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwao kuweza kufanya shughuli zile za uokozi mara ajali ile ilipotokea. Lakini kitu ambacho kimegusa wengi ni namna serikali ilivyoweza sasa kuwajali wale ambao walijitolea kwa hali na mali kuonyesha uzalendo na kuweza kufanya ule uokozi mara tu baada ya ajali hiyo kutokea, ikiwemo hiyo jamii ya wavuvi ambapo tumemsikia Waziri Mkuu akiagiza kwamba hawa wapewe mafunzo maalum ya uokozi, lakini pia ya ujasiriamali kwa namna ambavyo wanaweza wakajiongezea kipato.
Magari
Kingine ambacho kimefurahisha wengi ni huyu kijana wetu Majaliwa Jackson ambaye watazamaji kama walitufuatilia asubuhi tuliweza kuzungumza naye akiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera, ambapo aliweza kueleza hali nzima ilivyokuwa.
yasogee hapa eneo la tukio kwa ajili ya kuanza kubeba miili.
Akaelezea kwa kirefu kabisa jinsi ambavyo alifanya jitihada yeye kama yeye mara tu baada ya ajali kuokoa, akafata baadhi ya vyombo vingine vya usafiri ili kuweza kufanya ule uokozi pale, kitu ambacho hii leo serikali imekitambua na kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni kizuri kwa sababu inafundisha uzalendo pia kwa watu wengine kwamba majanga kama haya yanapotokea, basi mtu kama una uwezo wa kufanya kitu fulani, fanya kwa maslahi ya umma, fanya kwa maslahi ya watu wengi, fanya kwa maslahi ya Watanzania.
Kijana Majaliwa, unahitajika hapa jukwaa kuu kutana na watu wa zimamoto. Majaliwa, popote ulipo, unahitajika jukwaa kuu hapa.
Kampuni ya Precision Air, atatueleza jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa ndugu Patrick Mwanri, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Precision Air.
Huu msiba umekuwa mzito sana kwa Precision Air. Kwanza kwa kupoteza baadhi ya abiria ambao walikuwemo ndani ya ndege yenu, lakini na chombo kile chenyewe. Unauzungumzia vipi na umekugusa ama umeigusa kampuni yenu kwa kiasi gani?
Huu kwa kweli ni tukio kubwa sana na katika historia ya shirika letu toka limekuwepo, hatujawahi kupata janga kubwa la kiasi hichi. Kweli kupoteza mwanafamilia ni jambo la huzuni sana, haswa katika hali kama hii ambayo mmeachana vizuri na ghafla unaambiwa kwamba mwanafamilia mwenzako hayupo. Kwa hiyo ni huzuni kubwa sana kwetu, kwa familia nzima ya Precision Air. Tunapenda sana kutoa pole kwa familia nzima ambazo zimepoteza wapendwa wao, na sisi pia tumeguswa kwa sababu pia marubani wetu wawili ambao walikuwa katika ndege hii nao wamepoteza maisha. Captain Rubaga alikuwa ni rubani ambaye ni senior captain kwetu, ndio alikuwa ni chief pilot, na alikuwa ni rubani ambaye yeye kila mara anafundisha marubani wenzake pale katika shirika la ndege. Kwa hiyo ni pigo kwetu, ni pigo kwa taifa, ni pigo kwa sekta ya anga. Lakini pia kwa rubani wetu Peter Omondi, ni kijana ambaye naye alikuwa ameanza kuchipukia katika fani ya anga.
Na ambaye ndo alikuwa msaidizi.
Alikuwa rubani msaidizi katika ndege hii. Naye alikuwa na njia nzuri, mwelekeo mzuri sana, na hivi karibuni tulikuwa tumemchagua kuwa safety officer. Kama mnavyoelewa kwamba mambo ya usalama ni kipaumbele katika shirika letu la ndege, na huyu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ameshawiva vizuri kuweza kutusaidia katika kuboresha mambo ya anga.
Nini kinafuata baada ya hapa sasa?
Sisi kama shirika la ndege la Precision Air tumechukua jukumu la kusafirisha hii miili mpaka kule maeneo ambayo wapendwa wetu hao watapelekwa na ndugu zao kama walivyotuomba kama walivyotuomba, na baada ya hapo taratibu nyingine zitafuata kulingana na jinsi ambavyo tutakuwa tunaendelea kuwasiliana na taasisi mbalimbali hapa, na kama mlivyoelezwa, nimesikia Waziri Mkuu alisema kwamba sasa hivi uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo baada ya uchunguzi kukamilika, basi tutatoa taarifa rasmi, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunatoa ile ndege pale majini ili shughuli za uwanja ziweze kuendelea kama kawaida.
Basi nikushukuru sana Bwana Peter Mwangi na kukupa pole pia kutokana na msiba huu ambao umetokea hapo jana. Bila shaka Mwenyezi Mungu atakuwa akiwafariji wote wale waliofiwa, na basi kwa hao ambao wanasafiri pia nao tunamwomba Mungu aonyeshe mkono waweze kusafiri salama huko.
Sawa sawa, na mimi nashukuru sana, naomba kwa kipekee kabisa nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa ambayo ametupa shirika la ndege. Nafikiri mliona mara baada ya ajali kutokea alitutumia ujumbe wa kutufariji. Tumeona pia makamu wa rais pia amewasiliana na sisi, mawaziri mbalimbali wamewasiliana na sisi, na hata leo tumekuwa na waziri mkuu katika tukio hili, na siku jana siku nzima tulikuwa tukiwasiliana nao. Lakini pekee pia uongozi mzima wa mkoa wa Kagera chini ya mkuu wa mkoa wa Kagera ndugu yetu Albert Chalamila, kwa sababu amekuwa ni mtu very instrumental tukiwasiliana naye katika kuhakikisha kwamba swala hili linaisha salama kabisa. Kwa hiyo niwashukuru sana, na hata wale wavuvi kama tulivyosema, nawapenda kuwashukuru sana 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 kwa sababu kweli wameonyesha mambo ya kijasiri na tunapenda kuwashukuru. Lakini kipekee pia nipende kuwashukuru sana familia za wahanga kwa sababu nao wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwetu. Kila tulichokuwa tukijadiliana nacho tulikuwa tukifikia mwafaka. Nashukuru sana, nawapa pole nyingi sana.
Basi asante sana, nikuendelee kushukuru. Nasema asante sana kwa muda wako.